Kitu kimoja ambacho nataka niwaambie kina mama, ajira nani, ndoa ni ajira ya kudumu. Hata kama hamjafunga ndoa, amekuweka ndani, mpende huyo kijana. Kama ni baba, mpende. Kama mmezaa watoto, mpende. Usimfungie mmeo, anahangaika kutwa nzima, hajara, anakimbia na pikipiki. Hata kama una mchepuko ambao ni halali, upende, kila siku uombee. Mwambie mpenzi wangu, Mungu akujalie, nenda salama urudi. Akirudi na mchele unamuombea. Sio anafika nyumbani, unafika maji ya kuoga, unamwambia huna mikono. Yaani ukishafika hapa nyumbani ni kero, huko busy na WhatsApp. Huko nje huko ukifika kwa mchepuko, nyumba inaruka manukato kuanzia mlangoni. Anapokelewa, anavua viatu. Unaambiwa baby, baby ni mtoto kwa kizungu. Sema baby. Kwa kizungu anaitwa, anakaribishwa pale, anavua viatu na socks. Socks unakuta zimetoboka toboka, mchepuko unanunua socks mpya unamvalisha. Hajakaa vizuri, unapigwa tangawizi au juisi au matunda. Wewe akija huku mmeo unaanza kupika ugali saa 4. Kuanzia saa 12 umbea mpaka saa 3 hujapikia watoto. Mmeo akikuuliza chakula tunakula saa ngapi, unauliza uoni jikoni hapa hauna macho. Sio majibu kwa mwanaume. Mwanaume ni sawa na bosi aliyekuajiri, akikuita magoti, naam nakuja bosi. Umeelewa kina mama? Ulizeni hawa kina bibi bibi waliokaa na ndoa wapo hao wenye wajukuu wasimulie. Baadhi ya wanawake anathamini uso kuliko ndoa. Uso anauosha kutwa mara 4, mmeo umwekei maji. Matokeo yao mnasema wanaume wakorofi. Wanaume sio wakorofi, mwanaume ni kama mtoto. Ukiwa unafuga pale nyumbani mbwa au bata au kuku, kadri unavyompa mahindi ndivyo anavyokukimbilia. Na sisi wanaume ndio tuko hivi. Hakuna mwanaume mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu. Mwanamke unatakiwa kuwa mtiifu, mwanaume anatakiwa nikupende, wewe unanitii. Mwanaume ni mamlaka, sema mamlaka. Hii leo niliona niwape kama barashara kwa kazi nzuri mliofanya ya kufyeka eneo la zahanati. Hiyo naupa kitchen party. Unaelewa, au huko mnaita unyago, si ndio? Mpende mmeo. Ameenda kazini, we leo unajua kama kazi yake namna gani. Kesho umeshaandaa nguo za kunyosha. Mmeo anaamka saa 12 anatafuta nguo, umelala unakoroma. Akiwasha taa, wewe na ukishaamka humu ndani ni kelele tu. Hatulali. Mwanaume afokewi, anabembelezwa. Mwanamke ukitoka unaomba ruhusa kama mtoto wako anavyokuomba ruhusa. Wewe ukiondoka hutoi taarifa, ni kosa. Kama una mkutano wa kausha damu kesho, leo unamwambia mume wangu, kesho tuna kikao chetu cha SACCOS. Ikikupendeza mume wangu, naomba uniruhusu kesho niende. Mkutano unaanza saa 10, unaisha saa 12. Muda wa safari ni nusu saa. Naomba unifikirie mume wangu, kama utaniruhusu kesho niende, lakini ukikataa nitabaki. Huyo ndo mwanamke aliyelelewa kwa baba na mama kwenye maadili ya dini ya Kiislamu na ya Kikristo, si ndio jamani? Bibi ni uongo?